Bana, tupo na Mama Boko hapa KMC Complex Mwenge kuelekea mchezo wa mashabiki dabi upande wa Simba lakini pia upande wa Young Africans. Mama Boko yeye anasemaje? Yeye anahusika na nini? Mchango wake yeye ni upi kwenye mechi ya leo? Mama Boko, umeona kama una furaha? Upo vizuri kwanza?
Nimefurahi.
Umefurahi na nini?
Nimefurahi, labda tunaweza tukapata ushindi hizi mechi za mashabiki, tukajidai kidogo na sisi tukaenda kulala usingizi. Maana tukiwafunga wa mashabiki kama tumeifunga Yanga.
Ah, Mama Boko ndio maana unafurahi. Kwa hiyo furaha ilikuwa haipo ndani ya Simba. Haswa nyinyi kwa mashabiki. Ndio maana mkahitaji sana hii mechi. Mnajiamini lakini mnaenda kuwafunga Yanga. Mbona mmekuwa na mitaala?
Kwa mashabiki, hii mechi ya mashabiki kwa mashabiki, mimi naona hakuna Yanga shabiki anaweza kutufunga sisi.
Ah, Mama Boko una wachezaji hao?
Mimi sina kwambia.
Hao wachezaji unao?
Nao kwani hujawaona?
Wakina nani? Mchezaji gani ambao unasema huyu?
Ngoja nisikwambie mchezaji gani. Kwani wewe hujaona? Tangu juzi wameanza, jana, wewe hujaona?
Mama Boko unajiamini Mama Boko?
Najiamini sana tu.
Kikosi chako unakiamini sana. Kwa hiyo maandalizi yamekukosha.
Mazuri tu.
Kwa hiyo pengine nyinyi ndio mnaonekana kuhitaji sana hii mechi kwa sababu kuto kukosa furaha kama hivyo ambavyo umezungumza. Uone kama mtafungwa pressure tena itakuwa kubwa hasa wenyewe kwa mashabiki.
Sio kweli. Sio kweli. Tupate tena pressure kwa hizi mechi za Bonanza.
Mkifungwa watamsema tena.
So, kwa hiyo akitufunga tena watahesabu kwamba wametufunga mara 7.
Kwa sababu watasema tunawafunga wachezaji hadi mashabiki.
Hadi mashabiki.
Mtaonekana kuwa wateja.
We, sio kweli. Sio kweli.
Mama Boko ni kama umekia.
Sio kweli. Sio kweli hilo. Hilo halitokei. Leo tunaondoka na furaha.
Alitokea leo. Leo mnashinda.
Japo najua tukishinda watasema tu wana nini hawa? Tushafunga kwenye mechi kubwa hii ya mashabiki ndio wanajishaua, lazima wataongea hivyo. Lakini kwa sisi tutaona moyo wetu burudani kuliko wakitufunga. Yeah.
Kikosi chako umekiangalia na wachezaji baadhi. Wakina Mzalamu, wakina Dr. Mo. Mbona umecheka kwanza alipomtaja Mzalamu?
Maana umenitajia mtu machachari huyo Mzalamu, mimi namjua. Yule maana akivaa jezi anavyocheza, akirukaruka ile jezi mpaka inapanda hapa anakuwa na tumbo. Ana hasira yule kwenye mechi hizo.
Kwa leo ndio nakufurahia sana kutoka.
Ana hasira kwenye mechi hizo balaa Mzalamu.
Na ungependa aanze.
Yaani napenda sana Mzalamu akicheza. Kwa sababu nilimuona Manyara hatari.
Ulimuona Manyara anajua boli.
Watu tulipocheza na Fountain Gate.
Fountain Gate.
Tulipocheza na Fountain Gate, Mzalamu alicheza ile mechi tulikuwa na Isambuzi. Tukaeka alicheza, nilipenda. Akikimbia mimi akicheza, yaani wewe usimuone tumbo hili, mwepesi yule hatari.
Kwa pengine wachezaji wa kutegemea sana kwenye kikosi cha Simba pia ni mmoja wapo.
Sana. Sana.
Na mchezaji gani mwingine ambao unasema huyu leo hii huenda pia akatubeba kutupa ushindi? Ukiwaangalia wale mashabiki wenzako wa Simba.
Yaani kwanza alafu nilipenda sana Dangote kwa sababu Dangote alikuwa goalkeeper. Alinifurahisha sana Manyara. Alicheza vizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa aina ya wachezaji wengine, mimi nataka unitajie mchezaji mmoja mmoja. Unasema huyu akianza
Mimi kwa sababu umesikia baba juzi sijakuwepo na jana sijakuwepo, nilikuwa na matatizo, jirani yangu alifiwa, kwa hiyo sikuangalia kikosi kilivyopangwa. Yeah.
Lakini ukiwa
Jana si mlikuwa Kinesi sio Kinesi?
mazoezi ya mwisho.
Sikukuwepo. Kwa hiyo sijaona wachezaji ambao walipangwa. Ila nimewataja hao kama naamini kwamba wapo ndani ya kikosi.
Unaamini mchezo unaenda kuongeza nini kwenye mpira wetu wa Tanzania hasa, sababu ni miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo hata viongozi wakubwa pia wamejitokeza na kuipa support.
Huu mchezo na imani kwamba unaonyesha, kwa sababu mi naona kama labda vile umeletwa kutokana kama vile sisi Simba kwa sasa hivi tunapitia magumu sana.
Unavyoamini wewe?
Yeah. Kwa hiyo wakaamua kwamba labda tulete huu mchezo ni wa kirafiki, kwa sababu Simba na Yanga ni marafiki.
Sahihi.
Kwa hiyo wameamua labda kutupima tena. Kwa upande wa pili wenzetu wanaona kwamba wapo mpaka sasa hivi wanasema kwamba sisi hawa pia tutawakanyaga tu.
Unajiamini unamaanisha?
Ushabiki sana mwanzo mwisho. Kwa sababu ni mwanzo mwisho wao katika ligi, katika klabu bingwa wapo wanapanda. Kwa hiyo sisi kwetu wametoa kama dharau kusema kwamba hata tukiitoa mchezo huu ni kwamba hawa pia tutawakanyaga. Lakini kwa sisi tunachosema sio kote kote. Sisi kwa hili kama Bonanza, mimi naliona kwamba kama sisi kwa kutujaribu sisi mashabiki, tuna mashabiki ambao wanaweza.
Unahusika na nini na mchango wako umekuwa haswa ni upi kwenye hii mechi? Kwa sababu naona mashabiki wengine security, wewe kama Maboko mchango wako ni upi kwenye mechi ya leo ukiwa mashabiki wa Simba?
Kama mchango kama upi?
Yaani nazungumzia kujitoa kwa sababu yani umeplay part kwenye sehemu gani? Ninachomaanisha mimi.
Kufurahi.
Umeshiriki kwenye tukio gani kwenye mchezo wa leo?
Mimi nimeshiriki kama hivi, naomba tu kwamba mashabiki wacheze, washinde. Mimi ndo nitakavyoona furaha yangu.
Kwa sababu mimi si unajua kama mimi na ugonjwa fulani, ndio maana naambiaga hata mashabiki wenzangu katika mechi hizi za ukweli ukweli, uwaga nadhani dunia nzima inanijua na ugonjwa mmoja mdogo sana wa kuwa sipendi kupata kitendo cha kuteseka katika hii Simba. Sipendi kitendo cha kuteseka. Na mwaka kama wa 6 sijashangilia kombe, sijainua kwapa wala mikono kama hivi, nateseka sana. Miaka mitano si ndio tumefungwa sisi. Klabu bingwa sisi, ligi hii tumepata nani? Tumepata kombe. Miaka 4, 5 bwana.
Bana, mimi nikushukuru sana Maboko. Natumai baadaye tutaonana. Au baadaye utanikimbia.
Haya. Hamna shida.